Mtazamaji wa Global TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, bado tupo katika majonzi makubwa sana, na hapa bado ni nyumbani kwa babake na Ruge ambaye ametutoka, na kwa sasa hivi nipo na mwimbaji pia ambaye ni mkubwa nchini Tanzania, lakini pia nje na Tanzania, anaitwa Kala Jeremiah. Kala, habari?
Salama sana. Sio salama, lakini inabidi tuseme salama kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
Kweli.
Ndio.
Labda mimi ningetamani kujua kitu kimoja. Mtu akizungumza kwamba Ruge, unapata kitu gani kichwani mwako?
Napata mtu ambaye hawezi kukubali fursa yote mpite. Mimi nakumbuka nilivyotoka Bongo Star Search, mimi nilikuwa miongoni mwa wasanii ambao walipendwa. Kwa hiyo nikawa na jina. Lakini ile jina lisingeweza kunisaidia chochote. Nilihitaji watu waje wawekeze kwangu, nilihitaji watu ambao wana uzoefu na game waje. Mtu wa kwanza kunifuata kuomba kufanya kazi na mimi alikuwa ni Ruge Mutahaba. Ilinipa nguvu, ilinipa ujasiri. Hatukuweza kufikia mwafaka wa kufanya kazi pamoja, lakini nilipata ile nguvu ya kwamba okay, kama huyu pia kaona kama mimi ninaweza, wakati huyu ndo naona yeye ndo kwenye hii game ni mtu mkubwa na ni mtu muhimu. Ilinipa nguvu sana. Hatukuweza kufikia mwafaka wa kufanya kazi, lakini pamoja na hayo yote amekuwa mshauri. Nikikutana naye atanishauri, bana Kala, ukifanya hiki, fanya hiki itakuwa vizuri zaidi kwa wewe, kwa sababu umejiimage hivi, ukifanya hivi itakuwa vizuri zaidi. Kwa amekuwa ni mtu ambaye amenipa ushauri, ananipa ushauri mara kwa mara. Na ushauri wa mwisho nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015. Nilirekodi wimbo mimi na Professor J. Ilikuwa ndoto yangu kubwa kufanya kazi na Professor J sana. Nikarekodi wimbo mzuri sana. Actually niliandika mashairi yote, nikaandika ya kwangu, nikaandika ya kwake, nikaenda nikarekodi demo, nikampelekea, akasikiliza, brother mkubwa akakubali, akapenda sana, akaja akarekodi, sasa ule wimbo wakati tunausikiliza, Professor akanishauri kwamba huu wimbo kama tukimpelekea Ruge inaweza kikatokea kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa kabla tujautoa tukampelekea. Nikaenda mimi na Professor J. Aliposikiliza tu ule wimbo mara ya kwanza, akastopisha akasema, Professor, inabidi sauti zako zitolewe kwenye huu wimbo. Unaweza kuona ilikuwa sheki kwangu mimi kwa sababu ndoto yangu kubwa ni kufanya kazi na Professor, afu leo naambiwa sauti za Professor zitolewe kwenye wimbo. Akaniambia, Professor, wewe unaenda kugombea ubunge. Huu wimbo umekaa kama wa kuhamasisha watu kumchagua kiongozi fulani mzuri. So ukiacha sauti zako hapa zikibaki, huu wimbo unakaa kisiasa, unakaa upande mmoja. Kwa hiyo kama kweli mnataka wimbo uende mbali, sauti zako Professor inabidi zitolewe. Ilibidi Professor akubali na mimi ikabidi nikubali sasa, umeelewa? Lakini unaweza kuona kweli kwamba ule wimbo tungeutoa vile vile, ungeweza kuona kweli ungekuja kuonekana kama sisi labda wote labda tuna njia moja, lakini lengo lilikuwa ni kuhamasisha watu kuchagua kiongozi mzuri bila kujali anatokea kwenye chama gani. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo alikuwa anaona mbali, na kweli ule wimbo tungeuacha vile pengine ingetokea, lakini baadaye tukatoa sauti za Professor, tukaweka sauti za Roma, Roma naye akafanya vizuri tu na wimbo ulienda mpaka leo ni wimbo mmoja, nadhani ndio wimbo wangu namba 1 ambao hata una viewers wengi YouTube. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo alikuwa anaweza kuona, alikuwa na jicho la kwanza kuona talenti yangu na kunifuata, lakini cha pili kuona kwamba hapa kuna shida, rekebisha hiki, rekebisha hiki.
Mbali na huo wimbo, labda kuna nyimbo zingine ulishawahi kumpelekea pia kushare idea?
Kabla sijatoa wimbo sijawahi kumpelekea wimbo mwingine, lakini unaweza ukatoa wimbo labda kama hivi umeenda kupeleka wimbo redioni, labda ukapita ofisini kwake au ukakutana naye kwenye ngazi. Au nimesikia ulikuwa unatambulisha wimbo, wimbo mzuri, au kuna kitu fulani ungefanya hivi au nini. Alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye sio rahisi, yani sio kama watu wengine. Unajua bongo wengi tunapenda ile hey, noma, we noma. Yani mtu akikukosoa watu wengi hatupendi, lakini mimi napenda mtu anayenikosoa kabisa, sikufichi. Kwa nakumbuka hata nilipokuwa BSS nilikuwa napenda sana Salama kwa sababu Salama anakuchana kutokana na siku hiyo ulivyokuja, umeelewa? So kwangu mimi nadhani alikuwa ni mtu muhimu sana sana, japokuwa labda watu wengine hawakuweza labda kumtumia vizuri, labda kutokana na namna ambavyo mimi niliweza kumtumia vizuri. Mimi sikufanya naye kazi hivi ana kwa ana kwamba tunafanya kazi pamoja, lakini nilijua ni namna gani atanisaidia sehemu gani.
Okay.
Yeah.
Pengo lake litaweza kuzibika?
Haiwezekani, haiwezekani. Hiyo kitu ambacho hakipo. Hakuna mtu ambaye anaweza katokea kama yeye, kwa sababu kwanza hakuweza kulala kwenye swala la sanaa. Kama nilivyokuambia, mimi nimetoka BSS, mtu wa kwanza kunifuata nifanye naye kazi ni yeye. Unaweza kuona tu hapo. Yaani kwamba ni mtu ambaye alikuwa anataka kila fursa awe nayo karibu, kila fursa awe nayo karibu.
Na ulijisikiaje yani?
Hawezi kutokea. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Ile ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Nakumbuka nilivyoenda kukutana naye Clouds pale, nakumbuka alikuwepo na Brother Gardner J Abashi kwenye hiyo meeting na mimi nikiongea naye. So kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Moment gani kubwa ambayo utaweza kuisahau kwake?
Siku moja aliniletea maji on stage wakati na perform, akaniletea maji yani. Yani kama kijana fulani hivi, yani alikuwa mtu fulani hivi anajichanganya. Naikumbuka sana hiyo siku, siwezi kuisahau. Yani unaletewa maji na Ruge yani, umeelewa?
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.